Hongera kwa kile ambacho kimefanyika, bado kazi kubwa iko mbele yenu. Mipango ikoje kwenda kucheza playoff?
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumeweza kufight mpaka mwisho na fighting spirit imeonekana na tumemaliza ligi salama bila skendo yoyote na mpaka watu wanafurahi, tofauti na wengine. Sisi tumejaribu kucheza mpira na tumeonyesha ethics za mpira, tumeonyesha nidhamu ya mpira yani inavyokuwa. JKT walikuja tukawapa heshima yao. Hakuna timu ambayo ilitoa heshima kwa JKT pamoja na kuwa promoted katika mechi zao mbili zilizopita, lakini sisi walikuja tukawapa heshima yao ya ubingwa na ya promotion, tukawaaga vizuri, na ndivyo inavyokuwa football, nidhamu ya mpira inavyokuwa, na unamheshimu opponent wako, na tunawashukuru. Mimi binafsi nawapongeza sana Fountain Gate kwa sababu wameonyesha ushindani, na nawapongeza pia kwa kitendo walichokifanya, kwa hizi skendo ambazo wameziibua. Mimi nawapongeza Fountain Gate kwa sababu wamekuwa mashujaa katika haya eneo hili au criteria hii kuzungumzia ule ukweli wa wale watu wanaotaka kuchafua mpira. Na mimi niseme hivi kwamba niwapongeze pia TV3 na wadau wengine ambao wanaonesha mpira huu, kwa kweli niwapongeze na niwashukuru sana kwa sababu mmejitahidi kubrand ligi, lakini kuna watu wachache ambao wanataka kuvuruga ligi hii kwa vitendo ambavyo kamati ya maadili imeshatoa maamuzi yake. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hawa wachache adhabu isiishie hapo, na kama kuna kanuni ya 33(1)(2) ya ligi pia nani ikichukua mkondo wake, basi tunatumia busara hiyo nani, kwa sababu swala sio la kunyang'anya point au kutoa point. Swala ni kwamba hiyo ni match fixing ambayo hata FIFA wanaipigia nani vita. Ilishawatokea mwaka 2009 kwa Olympique Marseille kunyang'anywa ubingwa nani wa ligi ya Ufaransa na akashushwa daraja. Ilishatokea kwa Juventus Turin, naye alishashushwa kutoka Serie A kwenda Serie B kwenye nani mwaka 2000 na kitu, na pia ilishawahi kutokea kwa Polisi Tabora na Geita Gold nani ilishawahi kutokea huko nyuma. Sasa mimi nani nitastabishwa itanisababisha kwamba kanuni walizotunga wenzetu kama hazitafuatwa na zitanajisiwa, okay, basi tutasema kwamba yote ni maamuzi, lakini kwa haya tunazungumza kwamba tuwapongeze sana TV3 na wadau wote ambao FIFA Plus pamoja na Fountain Gate TV waliokuwa wamejitoa kimasomaso kudhamini au kuonesha ligi hii mbashara, na imebrand ligi kwa namna fulani, lakini vitendo au matukio kama haya yamejaribu kurudisha nyuma kidogo, lakini naomba tu nani TV3 na wadau wengine ambao wanaonesha mpira huo basi waendelee kuwa na imani, kwa sababu mtu mmoja hawezi kuharibu brand ya ligi. Nani tuendelee kwa pamoja kwa ajili ya faida ya timu zingine kwa siku zijazo.
Kabisa mwenyekiti, mmeshacheza playoff mara ya mbili na hii itakuwa mara ya tatu. Cheza dhidi ya Kagera, dhidi ya Coastal Union. Pengine nini ambacho mtakwenda kubadilisha na nini ambacho umejifunza kutoka kwenye ile playoff ambazo mlicheza mara mbili?
Wakati tunacheza playoff ya kwanza na Kagera kila mtu aliona, nisingependa kurudi huko nyuma. Tulipocheza playoff ya pili tumecheza na Coastal Union, kila mtu aliiona, nisingependa kuzungumzia, lakini nashukuru kwamba tunaungwa mkono na Mheshimiwa RC na anatuongoza vizuri. Nimpongeze kwa hilo na mshukuru kwa hilo kwamba amekuwa akinipa support ya kila mara, kila wakati na kila mara ambapo nilikuwa nikihitaji support yake. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mimi na kamati yangu pamoja na wachezaji pamoja na technical bench tumekuwa tukipokea ushauri wa mara kwa mara kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kamati zingine za utendaji ya MZFA pamoja na NDFA na IDFA. Kwa kweli wametuchagiza mpaka tumefikia hatua hii na tumeongeza pressure katika ligi hii Kwa kuwa washindani wazuri. Mimi nafikiri tuna deserve kuwa washindani wazuri na tunakwenda kuonesha ukomavu wetu wa hizi playoff ambazo umezitangulia kuzisema. Tutaenda kuonyesha ukomavu wetu na utayari wetu katika haya mashindano. Nashukuru kwamba vijana wako focused na nashukuru kwamba mwalimu pia yuko focused. Tumecheza mechi 14 unbeaten second round yote ambayo tulikuwa chini ya mwalimu Chipo, 14 games to play, 10 wins, 4 draws. Kwa hiyo sio jambo dogo na hakuna skendo ya match fixing. Kumbuka kwamba tumecheza yote kwa juhudi zetu na nguvu zetu na maarifa yetu. Ni 14 games tumecheza unbeaten. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wachezaji wangu, nawapongeza sana mwalimu na benchi lake la ufundi kwamba tunakwenda kufanyia kazi ambayo yale ambayo nani yanahitaji kufanya.
Kabisa, nikutakia kila la heri.
Asante.